Ni matokeo mazuri mwanzoni kabisa na mechi ya kwanza ushindi mzuri. Hebu tuambie mchezo ulikuwaje bosi?
Kwetu sisi mchezo ulikuwa mzuri. Licha ya wapinzani walionyesha nguvu, lakini sio nguvu ya kutisha sana, lakini kubwa zaidi tuko mwanzo wa msimu na pia mwanzo wa kombe mashindano ya kimataifa. Lengo ni kutengeneza maingizo mapya na pia kutengeneza kikosi vizuri. Kwetu sisi ushindi kama huu tumeupokea na ushindi ni mzuri, lakini kubwa zaidi nilikuwa naangalia timu jinsi inapo perform. Performance ya timu ni nzuri. Kiufupi maeneo ambayo yamekuwa yakiimbwa kwa muda mwingi sana, hususa kama ni forward, kwa nini hatufungi magoli? Lakini leo umeona namba 9 na namba 8 na namba 10 wamekuwa wakishambulia pia kupitia winga. Jambo hilo kwetu sisi limekuwa ni zuri, ili yale ambayo tulikuwa tunategemea kuyapata tumeyapata.
Mchezo wa kwanza kwa Gamondi wa kimataifa, lakini pia ukilinganisha mchezo huu na mchezo iliyokuwa ikiongozwa na Nasreddine Nabi, Profesa, unahisi yupi ambaye yupo vizuri zaidi?
Naam. Naam. Inategemea na kikosi umekipokea kwa njia gani. Angalia benchi la ufundi, benchi la ufundi limekuwa jipya kuanzia kocha mkubwa pamoja na kocha msaidizi na pia kuendelea. Na pia tumekuwa na maingizo mapya, lakini pia tulikuwa tupo kwenye mfumo wa kuongezea kikosi ili tuweze kutengeneza vizuri. Ukisema kwanza Nabi alikuwa na msimu uliopita ule wa miaka miwili, akaja na mwaka huu alafu akasogea. Kwa hiyo kipindi anakuja kutengeneza timu alikuwa nayo. Kwa hiyo maingizo mapya na pia kocha mpya na kila kitu kipya, tulikuwa tunategemea kwamba tuweze kupata mfumo mzuri wa kocha ili aweze kupata timu ambayo ni nzuri katika upande wa first 11. Unaona leo hata Jobu akaweza kuanza, Baka akapumzika. Ukiangalia maingizo mapya kama Zizu, Pacome na pia maingizo mengine na mengine na mengine, lakini kubwa zaidi ambalo sisi tunaliangalia sio kocha tu kuperform, kuangalia jinsi gani amekipokea kikosi na akiendeleze kucheza kama alivyokuwa anacheza Nabi. Lengo ni kutengeneza kikosi ili kiweze kupata ushindi kama leo tulivyopata.
Bila shaka unapokuwa umebadilisha benchi la ufundi kuna baadhi ya mabadiliko ndani yanaonekana.
Naam.
Ni nafasi zipi za kiuchezaji, inamaanisha sehemu za wachezaji, umeona kumekuwa kuna tofauti zipi zimekuwa bora zaidi na zipi unahisi ubora umepungua?
Kuna waliokuwa wanapata nafasi, tukizungumzia kama striker Fiston Kalala Mayele alikuwa ni yupo miongoni mwa first 11, lakini ukizungumzia kwamba Kennedy Msonda pamoja na Clement Mzize na huyu forward tuliompata Hafizi ni moja ya maingizo ambayo yalikuwa hayapati nafasi katika upande wa ushambuliaji. Kwa hiyo kwetu sisi kuangalia kitu kama hicho kwamba kwa nini wengine walikuwa wanapata nafasi wengine hawapati nafasi, ndo kama nilivyotangulia kusema kwamba maingizo mapya na ujenzi wa kocha katika kikosi anatengeneza ili kuweza kuimarisha. Unajua kikosi kikishatembea misimu miwili kuendelea mpaka misimu mitatu, kuna maingizo mapya ambayo yanatakiwa yaingize ili uweze kupata nguvu. Lakini ukiangalia kama lineup ya beki tulikuwepo na ingizo jipya ambalo ni Baka, Ibrahim Baka, msimu uliopita hakuwa anapata nafasi sana, alikuja kupata nafasi mwishoni na perform vizuri. Lakini ukiangalia na pia Jobu naye pia alikuwa ni first 11 iliyopita, leo anatokea sabu. Kwa hiyo hiyo yote ni mjumuisho wa kujenga kikosi ili tuweze kwenda, kwa sababu wachezaji wanapeana majukumu kwa kuachiana ili waweze kuiboresha timu na waweze kuwa na nguvu ya umoja ambao tunategemea kwamba kuweza kupata ushindi.
Mchezo wa kwanza umeisha kwa ushindi mnono.
Naam.
Unahisi kwenye mchezo wa pili wa marudiano ambao utachezwa Jumapili ijayo, je, kuna haja ama kuna chochote cha ongeza kushauri kwa kocha aweze kubadilisha kitu chochote ndani ya kikosi cha leo?
Naam. Kwa maingizo ambayo tayari tumeshatumia kama michezo miwili mitatu, ikiwemo siku ya Mwananchi na pia ngao ya hisani na mechi zingine, lakini kusema kwamba tumepata mfumo wa kikosi cha first 11, kwangu mimi bado ninampa nafasi sana kocha ili aendelee kujenga kikosi zaidi na zaidi, kwa sababu first 11 bado inawezekana ikawa ina sheki kwa sababu tunayo maingizo mapya mengi sana.
White Mapesa, timu ya Asas ilionekana kama ni timu dhaifu mnaenda kucheza nayo, lakini uwanjani ipo kama ambavyo umeiona.
Naam, ndio. Naam.
Labda kwa upande wako ni kitu gani hasa ulikiona ndani ya uwanja ukilinganisha na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kabla ya mchezo wenyewe?
Ni kweli walitangulia kusema wachambuzi na pia Wale ambao walikuwa wanaupima mchezo wa Asas pamoja na Yanga, lakini pia walikuwa wanapima kikosi cha uwezo wa timu. Kwetu sisi tulipewa nafasi kubwa sana kwa sababu tuliperform vizuri na tulikuwa na kikosi kizuri sana msimu uliopita. Tuliweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia hatua za awali mwaka jana kama mnakumbuka tuliweza kucheza na Zalan. Tulionyesha uwezo mkubwa sana. Hivyo kwenye hatua hizi za awali walizania kwamba hata hawa Asas watakuwa wanafanana na Zalan kwa sababu ni moja ya timu ambazo zinaanzia hatua ya awali kama sisi tulivyoanzia. Kwa hiyo hiki kitu ambacho wameonyesha Asas wamecheza mpira mzuri na wameonyesha ushindani kama ulivyoona tumeweza kupata magoli mawili, lakini pia wana uwezo wa kukaba, wanafika golini na pia wanashambulia. Hicho kitu ambacho wameweza kukifanya basi ni hali ya kuwapongeza kwamba wanayo timu na hawajahofia ukubwa wa Yanga, ndio maana unaona wameonyesha uwezo kama huo.
Timu za Tanzania kwa jinsi ambavyo zimeanza kwenye michuano hii ya kimataifa, nafasi ya timu zetu kuelekea mbele kwenye michuano hii ya kimataifa unazionaje?
Naam. Naziona vizuri kwa sababu Singida ameweza kushinda, ameshinda kishindo kizito hapa cha goli 4, lakini pia Azamu pia naye ameweza niseme kwa sababu alikuwa anacheza ugenini kuondoka matokeo ya namna ile ya 2-1 au kuweza kuwini katika sehemu ya uwanja wa kule, wakirudi nyumbani wanaweza wakafanikiwa. Lakini kwa upande wa kwetu sisi hapa pia nyumbani tumeweza kufanya game kama imekuwa simple kwa sababu kushinda magoli mawili katika mchezo wa kwanza na pia mchezo wa pili tunarudiana hapa hapa. Kwa hiyo kwetu sisi bado tuna faida kubwa sana. Kwa hiyo niseme kwamba timu zote zinaweza zikafika kwenye hatua ya pili ambayo tutaenda kuungana na Simba pia. Kwetu sisi bado hatuna mashaka juu ya timu yetu kufika hatua ya pili, ikiwezekana tunaweza tukashinda na tukaingia makundi kwenye game ya pili.
Mwaka huu hakuna ile ya kwamba anayetoka kwenye michuano ya klabu bingwa anaangukia shirikisho, hakuna hiyo sheria kwa sasa.
Ndio. Naam.
Unadhani hii ina athari kwa kiasi gani kwa timu zetu hizi kwenye michuano hii ya kimataifa?
Sio ina athari na pia ina faida sana kwetu kwa sababu kweli tulikuwa tuna hata mwaka jana tuliingia kama best loser kwenye shirikisho, baada ya kufungwa ndo tukaangukia upande wa pili na tukaweza kufika fainali. Lakini hizi sheria zinapoenda kubadilika, wanaangalia mfumo wa timu na pia wanaangalia na mfumo wa ligi hususa kwenye Afrika, kwamba hiki kitu ambacho wanaenda kukifanya inawezekana kikawa msaada mkubwa kwenye vilabu vyetu na pia ikawa msaada mkubwa sana kwenye soka la Afrika. Wamegawa ili kuweza kuonyesha uwezo kwamba huku na huku kama uliweza kushinda upande wa kuingia champion, basi ng'ang'ania nafasi ile ya champion ili uweze kufika mbali. Lakini pia kulikuwa na hali fulani kama ya kunyonya vile. Unajua kombe la shirikisho watu wameshapapatoana, lakini wewe umeshaluzi huko unakuja kuingia. Ndio maana uliona tuliweza kucheza kiwango kikubwa sana na pia tuliweza kuonyesha uwezo mkubwa sana mpaka tukafika finali, kwa sababu tulitoka kwenye mchujo wa champion. Kwa hiyo tukawa tumechujwa, tumeingia huku kwa watoto, ndio maana tukawa tumesogeza sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.